Hii ndo gari yenye bei kubwa duniani, yaani namaanisha kwamba ni gari yenye thamani kuliko gari zote duniani. Je, unafahamu ni gari gani? Twende kazi.
Itakubidi uwe na bilioni 10 milioni 198 na laki 5 ili uweze kumiliki gari hii ambayo leo katika The Green Show nimeamua nikuletee tuweze kuiangalia ina mau special gani, au sio bwana? Lakini pesa ya kununua gari hii ni bilioni 10 milioni 198 na laki 5. Sasa wacha tukaone ni gari gani hiyo na tukaone pia ina uspecial gani mpaka bei yake imekuwa ni mkasi namna kama hiyo, au sio bwana? Yes, sasa gari yenyewe ni hii hapo, inafahamika kwa jina la Bugatti Chiron, au sio bwana? Super Sport. Sasa imetengenezwa katika matoleo makubwa matatu. Toleo la kwanza ni Bugatti Chiron ya kawaida, toleo la pili ni Bugatti Chiron Power Sport na toleo la tatu ni Bugatti Chiron Super Sport ambayo ndo sisi tunakwenda kuizungumzia hii Super Sport kwa sababu bei yake ndo hiyo ambayo nimekuambia ya bilioni 10 milioni 198 na laki 5, lakini ukipeleka katika dola za Kimarekani ni milioni 3 na laki 9, au sio bwana? Sasa ngoja tuone gari hii kwa nini inauzwa bei kubwa namna hii, ina special gani, au sio bwana? Yes. Kitu cha kwanza wacha tuangalie mfumo wa injini wa gari hii ambao ndo umepelekea gari iwe bei yake iko mkasi namna kama hiyo. Gari hii bwana ina uwezo wa kutoka katika spidi 0 mpaka 100 ndani ya sekunde 2. Yaani unavyohesabu 1, 2 yenyewe tayari ipo kwenye 100, nikimaanisha kwamba take off ya gari hii mzee itakuwa si ya kitoto. Ninaposema take off ni kile kitendo cha gari inapoondoka ndo tunaita take off. Sasa gari hii inachanganya kuanzia 0 mpaka 100 ndani ya sekunde 2 tu. Lakini pia kitu kingine ni top speed ya hii gari mzee ni balaa balaa sana. Tumeshazoea magari mengi top speed ni 180 ambayo tunaendesha pale katika dashboard. Sasa gari hii top speed ni 420 kph, kilomita kwa saa. Yaani speed yake unahesabu 1, 2, 3 unaenda mpaka 420, nikimaanisha kwamba gari hii tukimpa mtu ambaye kichwani kwake kidogo network iko bize, ana uwezo wa kukanyaga kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa muda wa lisaa limoja akawa amemaliza ile dashboard. Lakini pia inatumia sekunde 15 tu kumaliza huo mzunguko. Yaani ndani ya sekunde 15 utakuwa umeshatoka 0 mpaka spidi ya 420. Lakini pia kitu kingine kinachovutia watu wengi katika gari ni nguvu yake. Injini yake ina power sana kwa sababu wanasema ina horsepower 1600. Ninaposema horsepower namaanisha kama umeangalia zile movie za zamani za kina Farao, walikuwa wanakaa kwenye vitoroli, alafu mbele kuna farasi anakuwa anavuta kile kitoroli, labda farasi wawili au watatu wanakuwa wamefungwa kamba, wanakuwa wanavuta kile kitoroli. Sasa ninaposema horsepower katika gari hii ina horsepower 1600, nikimaanisha kwamba pale mbele ni sawasawa umewafunga kamba farasi 1600 wanaivuta hii gari. Hiyo ndiyo power ambayo ipo katika hii gari, noma sana, au sio bwana? Ya, ni hivyo tu ambavyo nimekuandalia katika upande wa engine. Sasa wacha tukaangalie swala zima la service. Kama unamiliki hii gari na unahitaji kuifanyia service kama za oili, matairi, breki, itakubidi uandae mtonyo wa shilingi ngapi? Ni sehemu moja tamu sana na kuomba uisikilize vizuri ili uweze kufahamu vizuri kuhusiana na gari aina ya Bugatti Chiron Super Sport. Ya, sasa wacha tuone swala zima la service la kwenye gari. Kitu cha kwanza, kama utahitaji kufanya service ya oili ya kwenye gari itakubidi uwe na dola za Kimarekani 20,000 ambao tukichange kwenye pesa za Kitanzania ni milioni 52. Itabidi uandae milioni 52 kufanya service ya oili tu katika gari hii, ambayo ndani ya milioni 52 utamlipa fundi, utapata na vitu vidogo vidogo kama filter hivi, lakini na oili yake yenyewe. Lakini pia matairi ya kwenye hii gari kama yatakwisha na utahitaji kuweka matairi mapya, basi itakubidi uandae dola za Kimarekani 30,000 mpaka 40,000 ambayo tukichange kwa pesa za Kitanzania itakubidi uandae milioni 104 ili uweze kupata seti ya matairi ya kwenye gari hii. Lakini pia kama breki za kwenye gari zikiisha, utahitaji kufunga breki mpya. Breki zenyewe zinauzwa dola za Kimarekani 47,000 ambao ukichange kwa pesa za Kitanzania, basi kubadilisha breki katika gari hii itakubidi uandae milioni 122. Milioni 122 utabadilisha breki Za kwenye hii gari mzee, sio kitu kidogo, imenyoka, imekaa kinyamwezi sana. Kufanya service ya oili ni milioni 52, na kununua matairi ya kwenye hii gari ni milioni 104, na kununua brake pads za kwenye hii gari ni milioni 122. Imekaa kinyamwezi sana, au sio bwana? Sasa ngoja tuone ni sababu gani zinapelekea watu wanunue hii gari. Tumeshaona bei yake ni iko juu sana, kui maintain service na vitu vingine ni expensive sana. Sasa kwa nini watu wananunua hii gari, au sio bwana? Ngoja tuangalie. Okay, sasa wacha tuone sababu ambazo zinapelekea watu kununua hii gari. Sababu ya kwanza ni status, yani kwamba mtu ananunua hii gari sio tu kwa sababu anahitaji gari au anahitaji usafiri, hapana. Mtu ambaye ananunua hii gari ananunua kwa sababu ya status, kwamba mimi ni mtu fulani na stahili niwe na hii gari. Nikitolea tu mfano, labda mtu kama Bakhresa vile anaamua tu kwamba inauzwa bilioni 10, inabidi niwe nayo. Kwa hiyo mtu ananunua hii gari kwa sababu ya status. Lakini pia vitu ambavyo vinapelekea watu pia kununua hii gari, vitu vingine ni inakupa access. Umeona? Kuna baadhi ya madili utayapata tu kwa sababu unamiliki hii gari. Lakini pia kitu kingine ambacho kinapelekea watu wamiliki hizi gari ni uvivu wa kutafuta parking, au sio bwana? Ya, hatutegemei kukuona unamiliki hii gari na ukahangaika kupata parking, kwa sababu sehemu yoyote ambayo utaingia na hii gari, basi hiyo sehemu watahakikisha gari lako linapaki mbele. Kama ni hotelini, basi watahakikisha hii gari imepaki kwenye mlango wa hoteli pale kwa pembeni, na mpaka ambaye anamiliki hoteli atajua kabisa leo hotelini kwangu kuna mtu amefika na gari ya aina fulani. Ziko sababu nyingi, lakini kubwa ni status, kwamba mtu ananunua hii gari kwa sababu tu yeye ni mtu fulani, au sio bwana? Ya, sasa ngoja tukaone ni watu gani ambao wanamiliki hii gari. Mimi kama Mr. Greenlight nimekuandalia listi chache ya mastaa ambao wanamiliki hii gari, au sio? Ya, star kwanza ambaye anamiliki hii gari anafahamika kwa jina la Cristiano Ronaldo. Huyu ni mchezaji mpira maarufu duniani anayefahamika kwa jina la Cristiano Ronaldo au CR7. Anamiliki hii gari na Bugatti Chiron Super Sport. Lakini pia star mwingine ni mwanandondi anayefahamika kwa jina la Floyd Mayweather, naye anatumia hii gari. Lakini pia mtu mwingine ni mzee wa yo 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 ya, Jay-Z, rapa wa Kimarekani, naye anatumia hii gari aina ya Bugatti Chiron Super Sport. Na mtu ambaye wa mwisho anamiliki hii gari ambaye nimepanga kukufahamisha kwa siku ya leo ni mwanetu ambaye anapiga stunti ngumu katika movie, ni mwigizaji anafahamika kwa jina la Tom Cruise, naye pia anamiliki hii gari. So hao ni watu wachache tu ambao wanatumia hii gari. Je, wewe unaweza ukaimudu hiyo gari kwa service hizo? Mimi kama The Greenlight nakwambia karibu sana, napatikana Mbezi Beach, Dar es Salaam kwa Washua. Kazi yangu kubwa ni kukuuzia accessories nzuri katika gari lako kama tinted, miziki, Android na vitu vingine vidogo vidogo. Karibuni sana. Leo ni Bugatti Chiron Super Sport. Next time nitakuandalia chuma nyingine.
Kama umeipenda hii video, basi like, comment and subscribe.